Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Tunaendelea leo na somo la muhimu sana tulilolianza wiki kadhaa zilizopita, lenye kichwa kinachosema ya kwamba ushirika wa kiungu. Kwa wageni ni huo huo ushirika wa kiungu, lakini pia nilisema ukipenda unaweza kuita ushirika wa kimungu, ukipenda unaweza kuita pia ushirika wa kimbingu, lakini cha muhimu ni kujua tu kwamba sio ushirika wa kibinadamu unaoongelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi kwa ufupi sana, kwa nini hili somo Mungu akaruhusu lije wakati huu, na ni somo la muhimu kweli? Ni kwa sababu Mungu katika ukuu wake na uweza wake alikusudia, neno la Mungu linasema Mungu ni yote na katika yote. Alikusudia kila kitu kilichoko katika uumbaji awe na mkono katika hicho kitu. Kusiwepo na kitu ambacho kiko katika uumbaji, iwe ni mfumo, iwe ni kitu, iwe ni uumbaji wa namna yote, ambacho Mungu hana mkono kwenye hicho kitu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi lazima awe na kitu kwenye hicho, awe na mkono kwenye hicho kitu. Ndio ratiba ya Mungu toka wakati anamuumba Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona Adamu wa kwanza wakati anamuumba aliumba akasema awe mfano wetu na awe sura yetu, ili akauangalie uumbaji huu mzuri tuliouumba. Kwa lugha nyingine, amwakilishe Mungu kiuhalisia. Lakini ili amwakilishe Mungu kiuhalisia lazima Mungu awe na ushirika naye. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona baada ya Adam kuanza maisha pale bustanini, Mungu alianza kujenga ushirika naye, kwanza kumfundisha, lakini kuimarisha ule ushirika uwe ushirika wa kiungu. Na ndio maana Biblia inatuambia Mungu alikuwa na utaratibu wa kumfuata Adam pale bustanini, wanaongea. Na hata baada ya Adam kurubuniwa wakaanguka, Mungu alikuja pia kama kawaida yake pale bustanini, lakini sasa hamuoni Adam kwa sababu ameshatoka katika ushirika. Akamuita, uko wapi? Akaanza kujitetea pale. Sasa lile anguko likawa, ule uzao ukawa umeanguka. Kusudi la Mungu la kuendeleza ule uzao uendelee kuzaa, uendelee kuumba, na Mungu akiwa na ushirika kwenye ule uumbaji, hilo kusudi likawa limeharibika kwa sababu Adamu alianguka jumla na kumuuzia shetani nafasi yake. Shetani akawa ndio bosi wake, yeye akawa anamilikiwa na shetani. Kwa hiyo ikawa mambo yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweka katika utaratibu ya kwamba ataleta uzao mwingine, kizazi kingine, uumbaji mwingine, ambao watakuwa ni watu bado, lakini hawatakuwa ni watu watakaotoka katika viuno vya Adam tena. Watakuwa ni watu ambao watatoka katika viuno vya Adamu wa pili na wa mwisho, ambaye anaitwa nani jamani? Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo, Biblia inatuambia ni Adamu wa pili na wa mwisho. Kwa lugha nyingine, hakutatokea Adamu wa tatu. Sasa Mungu akaanza kizazi kipya ndani ya Adamu wa pili ambaye ni Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe cha namna gani? Kipya. Ya kale yote yamepita, ya Adamu ile wa kwanza, na yote yamekuwa mapya, ya Adamu wangapi? Wa pili na wa mwisho. Haleluya. Hebu tumwadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Sasa katika huu uzao wa pili, katika hiki kizazi cha pili chenyewe kikazaliwa kutokea juu. Adamu yule wa kwanza alizaliwa kutoka kwenye mavumbi. Huyu Adamu wa pili alitokea juu. Na watu wanaowazaa ni watu wanaotokea wapi? Juu. Biblia inasema wenyeji wetu ni wapi jamani? Ni mbinguni. Uraia wetu ni wa wapi jamani? Ni wa mbinguni. Msipate shida kwa sababu hii mili inaitwa nyumba zetu siku hizi. Haleluya. Sisi tunakaa ndani ya hizi nyumba. Kwa hiyo Mungu akawa ameweka utaratibu Kwamba katika huu uzao wa pili, huu uumbaji wa pili, ushirika nitakaoanzisha sio ushirika ule wa Adamu wa kwanza wa kuja kumtembelea, tunaongea naondoka. Akasema sasa huu wa pili na wa mwisho, huu uzao wa pili wa Adamu wa pili na wa mwisho, huu uzao uko wapi jamani? Uko hapa. Huo uzao uko hapa? Hebu tupenge mkono kama uzao uko hapa. Tumshangilie Mungu kwa sababu sisi ndio huo uzao. Haleluya. Sisi tumezaliwa mara ya pili ndani ya Kristo kwa neno la Mungu. Mungu akakusudia katika uzao wa pili, sio kama nitakuwa nakuja kumtembelea. Katika huu uzao wa pili nitaunganika na huyo mtu mpaka tutakuwa vitu vingapi? Kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 6 pale mstari wa 17 anasema kwamba yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Kwa hiyo tulipomwamini Yesu Kristo akaja katika maisha yetu, akaja ndani yetu, tuliunganika naye katika roho zetu, tukawa roho moja na nani? Na Kristo. Haleluya. Sasa huu umoja huu ni wa kudumu, hakuna siku utaachana. Na Mungu akakusudia umoja huu ambao unakuwa kitu kimoja, yani inakuwa roho moja. Yani hatuna roho mbili huko. Tuna roho wa Mungu aliyeunganika na roho wetu akawa roho ngapi? Moja. Sasa hii ndio aliyoianza na Kristo kwanza. Kwa sababu Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, wakati anatembea, tuliona tuliko soma soma huko nyuma, tuliona kwa mfano pale kwenye Yohana mlango wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Labda tupasome pale kwa sababu kwa faida ya wale ambao pengine hawakuwepo, kwa sababu nitaenda haraka afu nitavuka. Yohana mlango wa 14 mstari ule wa 10, Yesu anaongea na wale wanafunzi wake, wanaendelea kujibizana. Mstari ule wa 10 Yesu anasema hivi: husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Akasema 11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anawaambia Wayahudi, anawaambia na wanafunzi wake ya kwamba Baba aliye ndani yangu huzifanya kazi zake. Na anasema kabisa kwamba hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu. Yesu anasema hayasemi kwa shauri lake. Kwa hiyo Yesu na Baba walikuja tayari ni kitu kimoja. Akaja akasema mwana, yani yeye hawezi kufanya neno peke yake, ila lile amuonalo nani anafanya? Baba. Na ndio maana sasa pale tulikosoma kwenye 14 anasema Baba aliye ndani yangu ndiye anazitenda kazi zake. Hafanyi jambo mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuja kama chombo na Baba akawa ndani yake kwa roho wake. Haleluya. Na Baba ambaye ni roho akawa anazitenda zile kazi ili Baba ahusike kwenye uumbaji na kwenye kila kazi inayofanyika. Haleluya. Yohana mlango wa 10 mstari wa 30. Haleluya. Anasema mimi na Baba tu mmoja, sio umoja, mmoja. Maana ni kitu hiki kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba siwezi kufanya kitu chochote ila kile Baba anachofanya, unamuelewa kwa sentensi kama hii kwamba mimi na Baba tu mmoja, tu kitu kimoja. Kwa hiyo anatufundisha, Anasema mradi uko hapa duniani unafanya mapenzi ya Baba, Baba hakuruhusu yafanye mwenyewe kwa sababu hutayaweza wala hutayajua. Baba aliye ndani yako ndiye anafanya mapenzi yake mwenyewe. Tumshangilie Yesu, haleluya. Sasa mstari ule wa 14 bado turudi pale. Angalia mstari wa 12 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atafanya nini? Atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tulikuwa watumishi wa Mungu tukisoma hapa tunasema we, kwa hiyo nitafanya kama zile za Yesu na sio hivyo nafanya mpaka kubwa kuliko yeye. Inakuwaje? Hata zile za Yesu sijaanza kuzifanya. Sasa kufanya mpaka zaidi yake inakuwaje? Ina maana Yesu alikosea? Hakukosea. Haleluya. Yesu alitaka kutuambia kwamba huu mfumo mlioona unatumika mimi na Baba, wakati mimi ni chombo, Baba aliye ndani yangu huzifanya kazi zake. Nitakapoondoka kwenda kwa Baba, nyie nitawatuma badala yangu, mkienda na mimi nitakuja nitakaa ndani yenu, nitazifanya kazi zangu ndani yenu. Haleluya, tumshangilie Yesu, haleluya. Kwa hiyo tuna ujasiri kwamba kazi alizozifanya Yesu na sisi tunazifanya na zaidi ya hizo. Kwa sababu gani? Anazitenda kazi zake mwenyewe ndani yetu. Hebu tumshangilie Yesu, haleluya. Ina maana ukijaribu kuzitenda mwenyewe hutaweza. Anataka azitende mwenyewe. We hebu fikiria, Yesu mwana wa Mungu amekuja hapa, ni neno limefanyika mwili. Lakini kila hatua Baba ndiye alifanya kazi zake ndani yake. Mpaka wakati anaomba pale Getsemani alipozidiwa, bado Baba ndiye anamtumia malaika kuja kushika ule mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie tuende waraka wa Korinto wa pili mlango wa 5. Amen. Tumefika watumishi? Wakorintho wa pili mlango wa 5. Mlango wa 5 tumefika eh? Okay. Mstari wa 18 unasema hivi: lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Jamani, hapa nasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Aliyetupatanisha nani jamani? Kwa huu mstari aliyetupatanisha nani? Mungu. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu. Kwa hiyo wakati Yesu anatembea anaihubiri habari za ufalme wa Mungu, Mungu alikuwa ndani ya Kristo anaupatanisha ulimwengu. Wakati wanamwambia Yesu Kristo, wewe una pepo, Yesu Kristo anawaangalia kwa upendo, kwa sababu aliye ndani yake ndiye anayefanya zile kazi. Haleluya, haleluya. Sasa tulipiga hatua tukaona sasa kumbe ndicho tulichoitwa kanisa. Tukaona kwamba kanisa tumeitwa kwamba tusimame katika nafasi ya kwamba Kristo ndio azitende kazi zake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulipita mistari kadhaa tukaona ya kwamba jinsi ambavyo Kristo yuko ndani yetu. Tulipita tukaona kwa mfano Kolosai 2:27 anasema siri hiyo ni kubwa, akasema Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Kuna maeneo ya namna hiyo, naomba leo nisirudi kule. Lakini leo nataka nipige hatua nyingine kidogo, niseme kwamba Kristo anazitenda kazi zake ndani ya kanisa. Haleluya. Kristo anazitenda kazi zake ndani ya kanisa. Yaani kwa mfano ule ambapo Baba alizitenda kazi zake ndani ya Kristo, sasa hivi Kristo ndio anazitenda kazi zake ndani ya kanisa, na sisi tukiwa vyombo vyake kama yeye alivyokuwa chombo kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuona mistari kadhaa. Leo tutaona michache, wiki lijalo Mungu akitupa neema tutamalizia. Hebu tufungue Wafilipi mlango wa pili. Wafilipi, waraka kwa Wafilipi mlango wa pili. Waraka kwa Wafilipi mlango wa pili, nitaenda kusoma mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, Bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo. Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana, huo mstari wa 13, kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tumeona jinsi ambavyo Mungu anaenda na ramani yake. Alihakikisha ndani ya Kristo yeye ndiye anazitenda kazi zake. Yesu anayosema ni yeye anayesema. Tulipokuja kanisa, Kristo akamwambia Baba kwenye Yohana 17 akasema, Baba, kama ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami nimewatuma hawa wapi? Ulimwenguni. Akatutuma kwa mfano ule ule ambao Baba alimtuma. Baba alimtuma kwa kumjaza Roho Mtakatifu, na sisi akatutuma kwa kujaza Roho Mtakatifu. Baba alipomtuma, Baba ndiye aliyekaa ndani yake. Lakini sasa yeye ametutuma, Kristo mwenyewe ndiye akakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukirudi nyuma kidogo, tunakumbuka Yesu alisema kwamba Baba, mimi niko ndani yako na uko ndani yangu na mimi niko ndani yao. Haleluya. Na ndio maana sasa hapa anasema ya kwamba kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Hata kabla sijaendelea na haya mengine, Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yetu. Lakini hili angalizo amelitoa kama taarifa ili tunapoenda tuwe na taarifa hii. Lakini kuna jambo ambalo alisema tulifanye, alafu ametuambia hivyo kwa sababu ya kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Na hilo jambo ni hili liko kwenye mstari wa 12 niliosoma, ambapo sitausoma wote. Nitaanzia pale alikosema si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, koma. Nianzie sasa hapo. Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Neno la Mungu linatuagiza, linasema tutimize wokovu wetu, tukamilishe wokovu wetu. Na akasema inawezekana kwa sababu anayetenda kazi ndani yetu ni nani? Ni Mungu. Katika kunia kwetu na kutenda kwetu ni Mungu anatusimamia tunie na kutenda hivyo kwa kulitimiza kusudi lake, kwa kutimiza mpango wake. Bwana asifiwe. Tungefanya bila Mungu kutenda ndani yetu, tungefanya yale tunayofanya bila Mungu kutenda kazi ndani yetu, kwenye kunia na kwenye kunyoosha mikono kutenda. Ina maana mipango ambayo tungetimiza isingekuwa ya Mungu. Lakini ili tutimize mipango ya Mungu, amehakikisha yuko ndani yetu, anahakikisha tunacho nia ni yeye anayeweka ile nia. Tunapopiga hatua ili tufanye, ni yeye anayetupa kupiga ile hatua. Ina maana tukitaka kunia ambacho Mungu hajakusudia, tutakosa amani, tutazuiliwa, hatutaweza kufanya hicho kitu, hatutapata kibali cha Mungu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki anachosema kutimiza wokovu wetu maana yake ni nini? Hata kama nitaishia hapo, lakini hebu niweke vizuri hili jambo kwa sababu ni la muhimu sana. Nione hii kutimiza wokovu wetu, Kiswahili kingine anasemaje? Kiswahili cha neno anasema utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Kiswahili cha kisasa anasema fanyeni kazi kwa hofu na kutetemeka kwa ajili ya ukombozi wenu. Yeye ametumia neno Kiswahili cha namna hiyo. Lakini hebu niseme kwa kuzingatia Biblia mbalimbali ambazo nimeziangalia, ikiwa ni pamoja na Amplified. Anaposema utimizeni wokovu wenu wenyewe, ana maana hii. Yesu Kristo kuna mambo aliyoyakamilisha kwa ajili ya wanadamu katika kufa kwake pale msalabani na kuzikwa na kufufuka siku ya tatu. Kuna mambo aliyoyakamilisha kwa ajili ya kizazi kipya ambacho ni kile kilichomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale amefanya nini? Yamepita. Anachokisema hapa ni kwamba kila aliye ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ambapo yale ya kale. Sasa haya ya kale anayoongelea ni yale yaliyokuwa kwa Adamu yule wa kwanza aliyeanguka. Kwa mfano, kwa Adamu wa kwanza alikuwa ni mtumwa wa dhambi. Sote tunafahamu eh? Kanisa tunafahamu Adamu wa kwanza alikuwa mtumwa wa dhambi eh? Hata kama zinakunyemelea kidogo kidogo, maana unakosa ujasiri wa kusema ndio. Sema ndio, kwa sababu kama ni Adamu wa pili kuna namna ya kutokuendelea na dhambi. Haleluya. Kwa hiyo Adamu wa kwanza yule alikandamizwa na dhambi, alikandamizwa na laana, alikandamizwa na magonjwa, alikandamizwa na umaskini, alikandamizwa na kukosa furaha, alikandamizwa na huzuni, alikandamizwa na kutokujisikia vizuri, alikandamizwa na mauti, alikandamizwa na shetani mwenyewe, vitu vyote hivyo. Sasa anachokisema hivi, yule aliyefanyika kiumbe kipya ndani ya Kristo, haya yote ya Adamu wa kwanza yamefanya nini? Yameondoka. Haleluya. Yote yamefanyika mapya. Sasa haya mapya ni yapi? Mapya haya tunatembea na uzima wa Mungu. Haleluya. Mapya haya tunatembea na furaha ya Mungu. Haleluya. Mapya haya tunatembea na pendo la Mungu. Haleluya. Mapya haya tunatembea na ushindi katika maeneo yote. Haleluya. Mapya haya tunatembea na mbaraka wa Mungu, kila tunakoweka mikono yetu panafanikiwa. Haleluya. Mapya haya tunatembea na ushirika na Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa haya ni mapya. Mapya tunatembea na afya tele. Mapya haya magonjwa sio ya kwetu. Mapya haya mauti haina kazi kwetu. Mapya haya ni ya uzima. Sasa anachokisema timizeni wokovu wenu, ana maana kwamba kamilisheni. Ngoja nitumie kifupi kwanza afu nitafafanua. Anaposema kwamba utimizeni wokovu wenu, ana maana fanyika kile kitu kilichokusudiwa kwako ndani ya Kristo. Amen. Hebu sema fanyika kile kitu ulichokusudiwa ndani ya Kristo. Fanyika kiwe halali, halisi kwako. Kama unasema mimi ni kiumbe kipya, kiumbe kipya maana yake hakikandamizwi na dhambi. Kiumbe kipya hakiko kwenye dhambi, maana yake tembea huru mbali na dhambi. Tembea huru mbali na dhambi. Mtu akikuuliza kwa nini wewe mwenzetu tunaona uko huru mbali na dhambi, unasema mimi ni kiumbe kipya, ya kale hayako kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapotembea, unapofika mahali ukaanza kutembea uko huru mbali na dhambi, matendo ya mwili hayakukamati, wala matusi hayatoki ndani kwenye kinywa chako, maovu hayatoki kwenye kinywa chako, mabaya hayatoki katika kinywa chako, mwili wako haukuendeshi, hakuna tamaa zinazokusumbua kwenye mwili, umekandamiza kila kitu, unatembea katika usafi. Maana yake umeutimiliza wokovu wako. Haleluya. Unapotembea kwa ushindi, shetani hawezi kuweka gonjwa kwako. Ukasikia sijui analeta dalili za ugonjwa na mabaya shetani, hayo sikurithi, haya yalishapita. Kwa jina la Bwana Yesu maumivu toeka. Ukaendelea kutembea kwa ujuzi wa neno la Mungu, ukaendelea kuwa mtendaji wa neno la Mungu. Ukasikia sijui maumivu kakuwekea kwenye kichwa, sijui kakuwekea, ukasema hayo sio ya kwangu, sikuitiwa hayo, hayo ni ya yule wa kale, yalishaondoka kwangu. Hivyo kwa jina la Yesu nakataa kupokea. Kwa nini? Nina uzima wa Mungu ndani yangu. Ukapambana vile vita vizuri vya kiroho mpaka ukashinda, yakaondoka. Ukaendelea kutembea vizuri, ukandamizwa na haya magonjwa, ukandamizwa na hivyo vitu. Maana yake umeutimiliza wokovu wako mwenyewe. Hebu tumshangilie Yesu, haleluya. Na ni hivyo kwa kila kitu, ni hivyo kwa vitu vyote, ni hivyo kwa vitu vyote. Katika kutembea na ushirika na Mungu, tumeitiwa kutembea na ushirika na Mungu.
Kwa hiyo unapotimilika katika hali ya kutembea na ushirika wa Mungu, unapotembea na ushirika wa Mungu, manake pendo la Mungu linatiririka ndani yako, amani ya Kristo inatiririka, furaha ya Kristo inatiririka. Kila kitu anachokipenda Mungu ndicho unachokipenda, kila kitu anachotaka Mungu kifanyike ndicho kinachofanyika. Maana yako umetimilika katika ushirika wa Mungu, maana yake umeutimiliza wokovu wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakwambia kitu, nitakwambia ni kwa nini akasema kwa kuogopa na kutetemeka. Haleluya. Amesema kwa kuogopa na kutetemeka. Haya maneno yanatokana na kusema kwamba katika hali ya kumcha Mungu na kumhofu Mungu. Amesema tufanye hivyo, lakini katika hali ya kumcha Mungu na kumhofu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ameenda hapa chini akasema kwa sababu ndiye aliye kazi, anayetenda hiyo kazi ndani yako. Ndiye aliye ndani yako, anakupa kunia, anakupa na kuweza kushinda. Ndiye anayekupa kusema kwamba nakataa magonjwa na anakupa uwezo wa kushinda hayo magonjwa. Amen. Ndiye anayekupa kukataa dhambi na uwezo wa kuikataa hiyo dhambi ukatembea huru. Ndiye Mungu anayetenda kazi ndani yako. Kwa hiyo tembea kwa kumcha yeye, tembea kwa kuhofu, kwa kujua ni yeye anayetenda. Usitembee kwa kusema mimi mbona nimeweza, nyie mnafanya vitu gani? Mimi nimeweza, nyie nini? Nyie wazembe. Tembea kwa kumcha Mungu, ni yeye anayetenda ndani yako. Hebu tumshangilie Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema haya mambo tutayaweza, tutafanikiwa, tutaweza kuyakataa tukaishi maisha haya mapya. Lakini tukumbuke yuko anayefanya kazi ndani yetu tukaweza, naye sio mwingine ni Kristo asitendaye kazi ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Kwa mfano nimalizie, tutaendelea siku nyingine. Nimalizie hili la kwamba Kristo akiwa anatenda kazi ndani yetu tunashinda, lakini ni lazima tuendelee kumtambua yeye. Lazima tuendelee kumtambua kwa kumshuhudia. Jamani, mnayoona haya ni Kristo anazitenda kazi zake ndani yetu. Watumishi wa Mungu, mnapoona sisi ni wachungaji, ni Kristo anatenda kazi zake ndani yetu wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mnapoona tumesimama pale madhabahu tunafundisha, tunahubiri, ni Kristo anatenda kazi zake ndani yetu. Mjue hivyo watumishi wa Mungu. Yaani wajibu wetu ni kumuinua Kristo na kuambia watu ni yeye anatenda hizo kazi. Hebu tumshangilie Yesu, haleluya. Sasa nimalizie na waraka wa kwanza wa Petro. Hebu tuende pale, naenda kumalizia hapo. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa 3. Mstari ule wa 14, lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri. Anachokisema ni kwamba wenye haki, unajua huwa tunateswa, eh? Huwa tunateswa, tunabezwa, kwa sababu giza saa zote linajaribu kushindana na nuru. Lakini siku zote tumeambiwa nuru hufanya nini? Inashinda, giza haliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema, ameweka nukta. Anasema msiogope kutisha kwao wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Hebu turudie maneno, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Sasa kuna kitu kiko hapa cha kuangalia, alafu tutaona kwa nini akamalizia namna ile. Anasema bali mtakaseni Kristo kuwa Bwana mioyoni mwenu. Hili neno mtakaseni, Mungu aliwahi kuongea na mimi mstari wakati huo nimepita kwenye jaribu moja zito kabisa, tena ni mchanga, sijakaa kwenye wokovu miaka mingi, nafikiri nilikuwa na miaka kama miwili mitatu kwenye wokovu. Lakini Mungu alinipa neema, nikawa moto, nikawa nasimama na neno la Mungu. Sasa nilipopita kwenye ile jaribu, ni jaribu lilichukua kama mwaka mzima. Nipo sasa nafasi yangu nikapata nafasi ya kusoma Biblia. Nikanapita, unaomba, unasoma Biblia, unaomba, unapita. Sasa katikati ya ile jaribu, huu mstari ukaja kwangu. Yaani ulikuwa kama mtu amekupa kitu cha thamani namna gani. Ukasema nikana utafakari, bali mtakaseni Kristo Bwana. Na mtakaseni sasa mimi nikasema na mtakasaje Kristo amechafuka? Kutakasa si kuondoa taka. Kutakasa nikana na tafakari sana mbele za Roho Mtakatifu. Na mtakasaje Kristo? Na mtakasaje Kristo? Ni katika kutafakari akanipa maana ambayo ilikaa kwenye maisha yangu yote siku zote. Haleluya.
Akasema anaposema mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu, ana maana katikati ya maisha, katikati ya majaribu, kuna mambo mengi yanakuwa kwenye moyo wako. Kuna mambo mengi yanakuwa kwenye moyo wako. Majibu mbalimbali yanapendekezwa ndani ya moyo wako. Njia mbalimbali za kutoka zinakuwa zipendekezwa ndani ya moyo wako. Mikakati mbalimbali inajaa ndani ya moyo wako. Mbinu mbalimbali ya namna ya kushinda zinakuwa ndani ya moyo wako. Lakini anaposema mtakaseni Bwana Kristo, ana maana katikati ya haya yote yaliyo moyoni mwako, ruhusu Kristo aibuke kama Bwana, asimame peke yake ndani ya moyo wako na vingine vidumae. Hebu tumshangilie Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anachokisema ni kwamba kama watoto wa Mungu katika maisha yetu tuhakikishe saa zote Kristo anatakaswa ndani ya moyo wako. Maanake anasimama peke yake, hafunikwi funikwi, hakuna vinavyolingana naye kama wanalingana. Saa zote Kristo aonekane akiwa juu ndani ya moyo wako, afu vingine vyote vionekane kama mbilikimu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Kristo awe ndio Bwana, maanake Kristo awe ndio mtawala ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukifanya hivyo tutashinda, tutatenda mambo makubwa. Lakini akasema kwa sababu hiyo watu watatufuata, watatuambia, mpendwa, siri ni nini? Ni kwa mganga yupi ulienda? Kwa sababu yule jirani wangu alienda kwa mganga wa Kigoma akafanikiwa fanikiwa, lakini naona siku hizi mambo haendi vizuri. Lakini we mwenzetu, ukigeuka hivi mambo yanaenda vizuri, ukigeuka hivi mambo yanaenda vizuri. Tukikuwekea hata mitego tunaona unaondoka inakatika tu. Hebu tuambie, huyu mganga wako ulimpata wapi? Usile peke yako, shirikisha na marafiki. Anasema watakuuliza tumaini lako limetoka wapi? Hebu niparudie kwa sababu tunaenda kuhitimisha. Akasema utakapomtakasa Kristo kuwa Bwana ndani ya moyo wako, anasema siku zote muwe tayari kumjibu mtu yeyote atakayewauliza kuhusu sababu ya tumaini lililo ndani yenu. Wanauliza sababu. Kwa nini? Kuna mambo makubwa wanayoona kwenye maisha yako. Siri ni nini? Kwa lugha nyingine wanakuja kukuuliza siri ni nini? Anasema watakapokuuliza hivyo, anasema waeleze, tuwaeleze siri ya tumaini letu. Tuwaeleze kwamba tumemtakasa Kristo ni Bwana katika maisha yetu, na yeye hapiganiki, yeye anazitenda kazi zake. Kwa hiyo hata ukifanya wewe dhidi yangu, Kristo akizitenda za kwake, lazima za kwako zitavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema, lakini fanyeni hivyo kwa upole na kwa heshima. Kwa nini? Pale pale sio sisi tunaifanya, bali Kristo tuliyemtakasa ndani yetu ndiye anayefanya nini? Anazifanya kazi zake. Hebu simama pale ulipo. Haleluya.